Taarifa za uhakika ni kuhusiana na mchezaji Luis Miquissone amekuwa akihitajika na klabu kadhaa ambazo zinafanya vizuri barani Afrika, lakini zingine pia ndio hao mabingwa mara 10 wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nazungumzia Al Ahly, National Al Ahly, ambako kiasi kikubwa pia imeripotiwa kuwa klabu ya Simba imepokea ofa mbili kutoka Ulaya kwa ajili ya kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho raia wa Msumbiji Luis Miquissone, ambaye kwa kiasi kikubwa jina lake maarufu limekuwa Konde Boy mwenye umri wa miaka 26, ambako bado klabu hiyo imejadili ofa hizo. Hata hivyo pia mwandishi wa habari wa michezo kutoka Ghana Nuhu Adams ameripoti kuwa nyota huyo wa mabingwa wa ligi kuu bara amekubali kujiunga na mabingwa wa Afrika Al Ahly ya Misri mara baada ya kukataa ofa ya kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Taarifa kutoka Afrika Kusini zinadai kuwa ofa ya Kaizer Chiefs ilikuwa ni shilingi bilioni 1.6 ambayo imepigwa chini na mnyama Simba, huku Al Ahly wakiweka mezani kitita cha shilingi bilioni 2 kumnasa nyota huyo anayejiunga na Simba ama aliyejiunga na Simba msimu akitokea UD Songo ya Msumbiji. Iwapo atamalizana na Al Ahly, dau la Luis Miquissone litavunja rekodi ya kuingiza mkwanja kwa Simba kwa usajili ghali zaidi kuwahi kufanyika kutokana na ligi kuu, ukiacha ule wa Emmanuel Arnold Okwi wa Simba kwenda Étoile du Sahel ya Tunisia iliyogharimu dola 300,000 sawa na shilingi milioni 695 hivi, wakati huo ikiwa ni mwaka 2013. Tetesi hizo zinasema kuwa rais wa Al Ahly amepiga simu ama amempigia simu kumweleza dhamira ya kumhitaji, huku Kaizer Chiefs ikikataa tamaa, pia imekata tamaa kumpata Luis Miquissone kutokana na dau kubwa ambalo liliwekwa mezani. Al Ahly tayari wamefanya mazungumzo na Miquissone na kufikia makubaliano. Miquissone anavutiwa sana kucheza chini ya Pitso Mosimane ambaye waliwahi kufanya kazi pamoja wakati wa Mamelodi Sundowns kama kocha wake. Wakati dili la Miquissone kujiunga na Al Ahly likiwa limekamilika, tetesi zinasema kwamba Simba imefanya fasta kumvuta striker kutoka klabu hiyo Walter Bwalya waliyekuwa wakimwinda kwa muda mrefu. Aidha, kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya timu ya taifa ya Zambia Clatous Chama ameripotiwa kuwa ananyemelewa na klabu ya FAR Rabat ya Morocco ambako inafunzwa ama kufundishwa na kocha wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck ambaye alivunja mkataba na kuomba kuondoka kwenda kujiunga na klabu hiyo kwa Morocco. Hii ni kutokana na maslahi, na hapa ndipo ambako alitua hapa nchini kocha Didi Gomes da Rosa, na kwa kiasi kikubwa pia kumekuwa na mwendelezo mzuri wa majadiliano baina ya kile kinachoendelea kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba. Baadhi ya watu wamezungumza akiwemo Aden Rage anasema kwamba Simba wangemuuza tu Luis Miquissone na kumwachia kwenda kujitafutia changamoto na maisha mahala pengine pale kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Mchezaji anayeshikilia rekodi ya uhamisho ghali zaidi nchini ni Emmanuel Arnold Okwi ambaye ana miaka 28 aliyeuzwa Étoile du Sahel mwaka 2013 kwa shilingi milioni 695 akitokea Simba. Luis Miquissone mwenye miaka 26 anataka kuwindwa na vigogo wa Al Ahly kwa zaidi ya bilioni 2. Wacha tuone kama atavunja rekodi ya mchezaji Emmanuel Arnold Okwi, ambako taarifa zilizoko wazi ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kuwa katika mjadala mkubwa ni kwamba ataondoka kwa kiasi gani, na hivyo pia taarifa za rais wa klabu ya Al Ahly kumpigia simu Miquissone na kumweleza dhamira kumhitaji Simba ikiwa imekataa ofa ya bilioni 1.6 kutoka kwa vilabu kadhaa. Inatajwa Al Ahly wanajiandaa na ofa zenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 2. Kaizer Chiefs imekataa tamaa kabisa ya kumpata Luis Miquissone kutokana na dau kubwa ambalo lipo na ushindani ambao umepatikana kwa maana katika mitandao na vingine mbalimbali. Lakini kipaumbele kile kinachochukua nafasi Simba ikiwa imepokea ofa nyingi sana za Miquissone, na kipaumbele chao ni kumuuza kwa sababu wana malengo ya kufanya pia katika CAF, na hata hivyo pia hawajafunguka ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinachukua nafasi. Lakini pia amekuwa akitajwa mmoja pia kati ya watu ambao kwa kiasi kikubwa pia namzungumzia Banda Peter amekuwa akitajwa kama mrithi wake, na huenda akaja akawa ndiye mrithi sahihi ambaye kwa kiasi kikubwa pia anaweza kuja kufanya vizuri na kutengeneza mazingira yaliyo sahihi. Kuna faida nyingi endapo Simba ikimuuza Miquissone Al Ahly. Nimeona mjadala wa taarifa nyingi zikiendelea kuhusu Miquissone.
Inasemekana kuna timu nyingi kubwa kutoka nje zinamhitaji. Inapendeza sana. Nasikia kuna ofa iliyofikia bilioni 1.6 imetolewa na Al Ahly ya Misri kwa Miquissone. Ni pesa nyingi sana, inatokea mara chache kwa mchezaji kutoka ligi ya Tanzania akauzwa kwa pesa hiyo. Ikitokea ama ilitokea kwa Okwi miaka mingi nyuma, aliuzwa dola 300,000. Ikiwa ni bahati mbaya Simba ililazimika kuisubiri pesa hiyo kwa miaka ipatayo mitatu. Tofauti na Okwi, hakuna mchezaji mwingine kutoka ligi ya Tanzania amewahi kuuzwa zaidi ya milioni 300. Hivyo ofa ya Miquissone ni rekodi mpya kwa soka letu. Hata hivyo pia inadaiwa kuwa Simba bado haijawa tayari kumuuza Miquissone. Wanadaiwa kuwa malengo yao Afrika makubwa, hivyo wanadhani ni muda sahihi kumuuza nyota wao. Lakini kwa mtazamo wangu, Simba ingekubali kumuuza Miquissone, kuna faida nyingi sana katika biashara hiyo. Kwanza, katika biashara hiyo Simba itapiga pesa. Usajili wa Miquissone haukugharimu zaidi ya dola 200,000, lakini leo Simba inamuuza dola 700,000. Ni faida kubwa sana. Mchezaji gani mwingine Simba inaweza kumuuza kwa faida kubwa hivyo? Hakuna, sio Chama wala Bwalya. Pili, kwa kumuuza Miquissone kwenda klabu kubwa Afrika itavutia wachezaji wengine zaidi kwenda Simba. Wataona Simba ni daraja la mafanikio. Simba itakuwa na heshima yake kwenye soka la usajili. Wachezaji wengine wenye ndoto kama Miquissone watatamani kwenda Simba. Vipi Simba ikigoma kumuuza? Wachezaji wakubwa wataona Simba sio timu nzuri kwa kuwafikisha wanapotaka. Asikwambie mtu, hakuna mchezaji yeyote mkubwa Afrika ambaye hatamani kucheza Al Ahly, Wydad Casablanca au Mamelodi Sundowns. Ndio timu za ndoto za wachezaji wengi, na hivyo kila kitu nadhani inaweza kwenda katika mwenendo huo na mtazamo huo, wengi wakitazamia kuweza kuona kama inaweza kuwa daraja sahihi kwa kuuzwa kwa Miquissone, manake inaweza kuwarahisishia wengine wakaona ni mahala salama na sahihi kwa wao kuweza kuja kujiunga na klabu hiyo ya miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni faida ambazo kwa karia ya Al Ahly panamfaa sana. Kwanza atavuna mkwanja mrefu sana ambako utamwezesha kuendesha maisha yake na kutimiza walau ndoto zake anazozitaka, nikimaanisha kumiliki vitu vyake ambavyo vitamuingizia kipato endapo hata akimaliza soka awe na maisha yake, asije kwa kujitegemea, kuwa tegemezi kama wengine walivyoshuhudia leo hii. Al Ahly ni klabu ya ndoto ya kila mchezaji kwenda kuichezea. Miquissone akitoa Al Ahly atakuwa na uhakika wa makombe ya klabu bingwa Afrika kutokana na project ya klabu hiyo. Miquissone akiwa na Al Ahly atapata fursa ya kucheza klabu bingwa na ya dunia ambako atakutana na Chelsea. Huoni kuwa hiyo ni fursa kwake kujitangaza zaidi? Huenda miaka kadhaa baadaye akapata ulaji barani Ulaya. Acheni aende akapata exposure. Simba chukueni mkwanja huo, kisha mchukueni Peter Banda, moja kati ya wachezaji wanaotajwa kwamba huenda akajiunga na miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania ni pamoja na Kinda ambaye huyu ni Jadon Sancho wa Malawi, mabingwa wa nchi. Club ya Simba iko kwenye mazungumzo na winga wa taifa ya Malawi Peter Banda ambaye pia kwa sasa anakipiga kwa mkopo klabu ya FC Sheriff Tiraspol ya Moldova. Inaonekana, unaonaje deal hili? Kwa maana ni miaka 20, ni kijana mdogo, endapo kama atakamilisha manake atakuwa katika mahala salama.